Kama gramu 1. Sasa huyu inaonekana alikuwa hata anavuta hata gramu 2, 3, 4 na kuendelea.
Na zaidi.
Bado huyu hapo eh.
Bado.
Akaja akanipa 100 nzima.
Mesadoni.
Mesadoni hiyo.
Ah, alafu leo una mesadoni, hebu oneshe watu mesadoni.
Ehe, mesadoni ninao leo.
Hebu lete kichupa kimoja. Leo bwana akatoka kuchukua, huwa anachukua dawa kwa wiki, au sio?
Wiki.
Kwa wiki anachukua dawa kwa wiki, anakunywa methadone nyumbani. Sasa hivi anakuwa tena kule haendi tena kunywa dawa hospitali.
Umeona sasa?
Kwa hiyo anakuwa anachukua dawa methadone kwa wiki.
Umeona bwana?
Kichupa hichi hapa hichi. Hichi hapa kimeandikwa milimita 50. Umeona hiki ndio kichupa cha methadone. Hichi hapa hichi.
Sasa hiyo mimi sasa hivi naenda napoelekea naelekea kumaliza. Umeona?
Kwa hii ndio dawa iliyokuwepo. Sasa hii mimi nikinywa kizibo kimoja hichi baada
Dawa. Kwa wewe ambao hujawahi kutumia heroin hiyo sasa hivi hapa sasa hivi tunaenda kukuzika kesho.
Hii Hii nikinywa mimi kimoja.
Sumu hiyo hatari mzee. Hiyo hii kama hii si ni mesadoni. Hii ni special kwa yule aliyekuwa mraibu tu, aliyetumia heroin au bangi au madawa mengine yoyote, lakini akitumia mtu ambaye tena atalegea hapo, mapigo ya mwana anaweza kaenda kasi na kafa.
Madawa ya kulevya, Kwa hiyo Kwa hiyo hii tu hichi mimi naweza nikafa hichi.
Yeye wewe uone kuna kufuri kila kitu. Kina kufuri kila kitu, yani hatari.
Hebu onyesha Lete hicho kibaki nini watu waone kabisa ushahidi hapa.
Weka mbali. Yani hichi umeona mzee baba hichi. Hiyo mzee baba
Methadone za TYRESE hapa imeandikwa mati. Zinawekwa humu. Kwa hiyo zikiwekwa humu anakuwa anafunga na kufuli hapa. Kwa hii anakuwa aha, okay.
Hiyo umeona hiyo inapigwa na kufuli mzee baba. Hiyo mimi na mdhamini wangu tu ndo anayenipa kila siku.
Kwa hiyo hivi ndo napewa hizi.
Nagonga. Hiyo mpaka wiki nzima.
Hii wiki nzima.
kila siku.
Hii Hii hichi ni kwa siku hichi.
Hii kwa siku, kesho tena kila siku Kila siku moja viko sita.
Viko sita hivi naviona hivi.
Mpaka tena next week. Kila siku nakunywa kimoja.
Ah, okay.
Viko sita. Umeona
Jamani, hivi ndo methadone wanapewa methadone kule kwa ajili ya kunywa dawa.
Sasa Umeona serikali yetu sasa ilivyokuwepo clever na ilivyokuwepo inawajali watu wake na nini na kila kitu. Umeona bwana, ilivyokuwepo inawajali watu wake na kila kitu.
Kwa hiyo zinafungwa hapa
Kwanza sisi huduma hii tunaipata bure.
Bure. Haya ni mambo ya serikali ya Mama Samia
Saluti zote kwanza na
inawapa kisanduku cha methadone kwa watu ambao waathirika wa madawa ya kulevya, kwa ambao walifika kiwango cha chini kuanza kunywa dawa, sio?
Au na wengine unajua, kwa watu kama sisi sasa hivi tunajitambua, tunafanya shughuli zetu. Kwa hiyo ili ile kuepusha ile adha ya Kurudi kila siku.
Kwenda na kurudi. Nauli na nini?
Unagewa mkoba wako kama una dawa yako chini ya uangalizi wako na mdhamini wako, anakuwa kila siku anakugia kichupa chako kimoja, unakunywa ndani vipo sita.
Viko sita. Kwa hiyo hichi ndio kisanduku cha methadone.
Kuna dozi yako Cha methadone hicho.
Kwa hiyo haya hichi kieke sasa.
Umeona sasa? Hivi. Umeona serikali yetu inavyotupenda bure.
Serikali Bure.
Yaani hutoi shilingi
Kisanduku kama hichi unapewa bure na dawa bure.
kila siku, Mpaka wanahakikisha uko fresh, uko comfortable, uko vizuri na nini.
Uko vizuri. Hela nyingi serikali inatoa hapa.
Hivyo. Hela nyingi serikali inatoa. Ushaona ikiwa inaletwa hii kama anasindikizwa rais, wanajeshi na mitutu na kila kitu.
Eh bwana.
Full, iko chini ya ulinzi. Hatari mzee baba. Yote serikali katika hali ya kupenda vijana wao
Warudi katika hali nzuri.
Warudi kwenye hali ya ubinadamu. Taifa limeteketea, Vijana wameteketea di, yaani sio poa, sijui unanielewa?
Kwa madawa kweli. Nakuelewa.
Yaani sio poa, vijana wameteketea. Tena hasa mji huu wa Dar es Salaam ndio unaongoza, ndio mkoa wa kwanza kwenye watu walioathirika Afu inafuata mingine mikoa mingine, sijui Mtwara, sijui Iringa, Dodoma, Mwanza, wapi wapi.
Na madawa.
Na uone sasa serikali kote huko walipo waraibu imepeleka huduma hii kwenye hospitali za wilaya na za mkoa kama vile Amana, Muhimbili, Temeke, huduma hii inapatikana.
ya methadone Kwa hiyo mimi nikikiba hichi hapa vipi hichi?
Kesi.
Kesi.
Utakiiba cha nini? Ukauze?
Nikauze.
Yaani hapo tu utakapoenda sijui yote, oh, mimi na methadone nauza, kesi. Unaenda jela. Yaani hii dawa ni kama madawa.
Kwa hiyo ni nyaraka hizi.
Hizi ni nyaraka za serikali.
Kwa hiyo kama sasa hivi, kama sasa hivi wewe ukikamatwa wewe sasa hivi.
Kwanza hii Mimi kama mimi ni mraibu.
Mimi nikikamatwa nayo Nenda jela.
kesi unaenda jela.
Bwana mimi mimi kaisau tayari zinapeleka nyumbani kwake.
una maelezo Unaenda jela. Yani uwe na maelezo ya kueleweka, uwe na tairi kwanza, uko naye vipi? Labda wewe ndio ungekuwa ndo mdhamini wangu kule, ndio hapo sawa. Hichi akikutwa nacho mama yangu nyumbani kwetu, mama yangu ndo mwenye haki, ndo mdhamini wangu, kwamba yeye ndo niko chini yake, ananiangalia na ndo ananipa dawa kila siku.
Mdhamini
Lakini sio kutwa nacho wewe kesi.
Mimi hapa kesi.
Yaani hata kutoka kwenye gari yako utaulizwa hii nini na nini, unaenda jela.
Kwa hiyo ninaposhika hapa kesi, ya kwa hiyo mshika nisije nikafungwa bure.
Nisije
Niweke wala.
Usiogope, usiogope.
Baba tumekuwa umepiga nacho picha bwana.
Umeona Babu Seif?
Sasa jamaa akaanzisha dozi sasa ya sisi 100 sasa.
Oh, akaanza kwanza pale ikabidi anipe 100.
Tena.
Kanipa 100, ile 100 asubuhi ile mpaka saa 12 miayo. Anapigiwa simu tena, bwana huyu mwamba bado anasikia miayo na nini, kula wenyewe hawezi. Akaja akakinda tena nyingine. Kaniongeza kanipa tena 150. Oya, mpaka nimekuja kwanza kukaa sawa kidogo. Nimeanza kunywa pale 300 kama na 50 hivi na kuendelea. Ndio nakunywa kila siku ya asubuhi. Anaanza kwanza kuja daktari pale, ananipa kikombe changu nagonga, afu nikishagonga ndio ile process za chai naletewa sasa kule selo na nini hivi. Sijui unanielewa mzee baba? Basi nimekwenda hivyo hivyo sasa. Tumekwenda ile maana hii anakwenda afu unapima, unakuwa kila baada ya mwezi au wiki daktari anakupima na kuangalia maendeleo yako na nini, the way unavyoendelea hivyo. Basi anakupima na kuangalia, ikawa iko hivyo. Tumekwenda imekwenda sasa pale nimemaliza miezi 3 pale DCA. Wamekamilisha madokumenti yao, makaratasi yao, kila kitu na nini. Fresh maneno Kisutu hiyo. Kisutu. Kisutu. Kumbe mimi niko pale selo, kumbe na wale wanangu ambao walikuwa 11 wale nao waliokuwa wanasubiri kazi.
Nao wamekamatwa.
Nao wamefinywa wote. Sababu serikali ikaangalia hao wenyewe nao si waraibu. Sasa hata hawa kwa nini nao tusiwape tiba? Tukawatibia. Wao hawana kesi na nini baridi. Sasa wote hao ngoja wote tu tuwajumlishe na katika kuwaokoa. Sijui umenielewa vizuri? Katika kuwaokoa. Sasa mimi pale ile siku ile nipo sasa pale ndo nimepandishwa. Pap, mimi nikapanda koti namba 2. Panda koti namba 2 pale, mwanamama alikuwa yule bi mkubwa yule ndo hakimu wangu alikuwa. Jina yake nimemsahau kidogo. Kwanza akaniangalia, akaniuliza kwanza ulikuwa wapi before kabla, yani hebu nipe full introduction yako kwanza kidogo, we unaishi wapi na maisha yako kidogo.
Ya maisha yako.
Yani nilivyompa tu short story kwamba nimetokea tu South Africa na yule mama ashawahi kufanya kazi yeye za wanasheria na nini, kwa hiyo anaelewa na anaelewa changamoto na vijana wanavyoharibikiwa kule.
Introduction kidogo tu. South.
Yule bi mkubwa huwezi amini. Oya, ni pale mimi itakiwa kila kitu ubaoni nimekutana navyo, lakini yule bi mkubwa umeona alichokifanya. Yani oya, yote katika serikali, yani katika kutopenda si vijana. Huwezi amini. Akaambia kesi yako yani hapo kila kitu kilikuwa kishaisha, yani ushahidi kila kitu, yani leo nilikuwa namaliza.
Upo yani.
Sijui umenielewa, na nilikuwa nakubabua. Lakini shuka kwanza chini, nitakupandisha tena afu nitakufuata huko selo na maongezi na wewe. Chini selo kule. Kwa mimi nikashushwa pale kizimbani, nikaenda tena selo chini. Mama akatoka kule mahakamani, kafunga kwanza buku, lunch time ile imefika, mama kaja ndani selo kule. Mwanangu, nani hasa? Nifungulie kwanza, nataka niongee naye. Akaingia mpaka selo kabisa, selo mule. Pale pale Kisutu kwenye vile viselo vyao. Mwanangu, ona baba yako ana pressure sasa hivi. Mpo 10. Yaani nina introduction yako mpaka familia yako. Kumbe ile siku ambayo nimeenda mahakamani ndio familia pale ndio akapigiwa simu kwamba mwanenu yuko mikono salama na nini, yuko sasa hivi anapandishwa Kisutu, kwa njoeni pale. Kwa sasa baada ya kupigiwa simu pale akawa jaja mzee wala bi mkubwa, akatumwa mdogo wangu, na mdogo wangu ule wa mwisho ambaye sasa hivi yuko zake huko Ruangwa wapi TANESCO anasambaza sambaza umeme. Dogo Janja akawa kaja pale. Kwa Dogo Janja alipokuja pale, Dogo Janja akampa tu introduction fupi kwamba huyo kaharibikiwa nje, sio bongo.
Kwa hiyo yani kwanza mama, mimi naomba kwanza da tumpambanie tumuishi katika hali afu da dogo akanililia sana, afu yeye ndo tegemezi wa kila kitu, kwa yeye ndo mpango mzima, afu yani da hayo madawa ndo amemtoa kwenye yeye, lakini yeye ndo mpango mzima, ndo jicho la mzee. Kwa hiyo la dogo akaanza kulia na yule hakimu, afu na yule mama kwanza yeye mwenyewe hali ya ubinadamu ukamjia yani, unajua zile kutokana na yeye mwenyewe ana watoto vile vile mzazi, sio na mama pale alikuwa ananibabua kweli kweli, sio alisoma vizuri mzee baba. Ikabidi sasa pale yule bi mkubwa akaanza akaja kule chini, nikapiga naye story, wewe kama mwanangu, kifungu ananipa vifungu ambavyo hata vya sheria mimi mwenyewe sivijui, kwa vitengo vya madawa na nini kila kitu, na wewe umekutwa na uzito wa 50 hivi na vyote vitu. Umeona miezi yote ile mitatu uliokuwa pale DCA, result imekuja kutoka kwa mkemia, wamethibitisha kwamba ile ni heroin, yani kila kitu na vyote hivi hapa. Ananionyesha makaratasi haya. Yani wewe pale leo ndio ungekutana na mwingine, wewe pale tena ulikuwa unagongwa pale, yani familia ikusahau kidogo, kwa sababu sasa hivi serikali inatolea macho swala hili.
mwingine
Ukikuta tu ile mtaani tu unavuta unaenda jela. So chini hata unaweza kubabuka hata miaka 7 8, kete hii moja umekutana nao unavuta tu. Sasa timu zetu tumekuta na uzito wa 50, afu tushauthibitisha kutoka kwa mkemia kwamba hii ndio kazi yenyewe, ndio heroin yenyewe. Sio poa mzee baba. Mama kama mama yeye mwenyewe kama sasa bi mkubwa, mimi nimekuelewa. Afu mwenyewe unaponiona na watoto hawa wanne. Mimi ni afu mimi ndio baba, tukiachana na watoto wangu. Japokuwa hapa sasa hivi ndio mmoja, wawili ndio wako hapa Bongo. Mmoja yuko Tabata, mwingine yuko huko Tandale. Afu kuna wengine tena wawili wako viwanjani. Wote mimi ndio kila kitu. Afu tukiachana na watoto wangu tu, tunakuja kwa familia. Nimekuja kwa sababu ya familia. Mzee sasa hivi ndio kama unavyomuona, tia maji tia maji muda wote ile, simuombei mabaya. Lakini sasa tunafanyaje mama, nahitaji msaada wako. Kwanza pale pale hakuna kisheria, mimi na sheria inabidi ifuate mkondo wake. Kwa nini uharibu vijana wenzio? Na kwa nini yani, unajua zile kumbe ile mama kwanza ananipiga biti afu anataka aniangalie na mwenyewe Ni bado niko yani nataka nibadilike.
Utarudi?
Unajua zile kanipa nipa mibiti akasema yani umeona ushahidi wote. Kila kitu hichi hapa mimi. Hapa nasubiri baadaye tukishatoka lunch na nini utaitwa tena ukipanda pale ndio hivyo. Kwa hiyo nitaita familia yako tu muagane nayo hapa na nini. Na nikajua kweli kwa sababu hiyo yenyewe sijaenda tu pale, kuna watu wengine ambao ndo walitokaga mahakamani na wao wameletwa sasa pale, wengine walitokea jela, ndo tarehe yao ya kwenda mahakamani hiyo siku. Kwa hiyo tumekutana naye mule selo, wengine wakawa nipa miziki, ah bwana da kule mbona tupo na mtu fulani huu mwaka wa 7 sasa hivi bado kesi, yani kesi inaendelea, lakini mwaka wa 7 anasagabuja tu anakula dona tu na hajahukumiwa wala nini. Sasa sembuse wewe ushakutwa na ushahidi na nini na kila kitu, wewe leo leo unababuliwa mwanangu, yani leo leo hawakuchelewesha, leo leo wanakubabua, unapigwa kama ndo 30 au 20 au 15 hivyo, yani leo leo kesho unaenda kuvaa. Kwa wanangu na nini, nikawa naulizia sasa zile chafu zangu zingine zingine ambazo wengine nilikuwa naenda kuchukua chukua nao kazi. Bwana fulani vipi? Ah, fulani mbona yuko jela? Mwingine ah, huyu mbona yuko Keko? Huyu mbona wengine tena wewe utaangalia ukipelekwa Keko utakutana nao, ukipelekwa Segerea utakutana nao. Ah, mbona huko ndio safari hiyo mjomba, wewe usijali na nini sasa baridi. Ah, yani hapo ujipange tu, maisha mengine tena tunaenda kuanza. Kaambia baridi no sweat. Kila kitu kaombea Mwenyezi Mungu. Poa, tutaruka nao hivyo hivyo kama jela leo tusheshi majela ya Ulaya huko sasa hapa tuta survive. Is my first time tuingia jela ya kibongo mwanangu, ndo mara ya kwanza. Mama kaja mzee, vile tap nimekuja nimeitwa. Kuitwa pale mzee, nimepandishwa tena kizimbani. Kupandishwa pale kizimbani, bi mkubwa yule alichokiongea akaambia, kwanza huyu nampa 90 days, siku 90, miezi hii mitatu, nampa kwanza siku 90, yuko chini kwanza ya uangalizi, nataka mimi mwenyewe kwanza nimwangalie, afu ndo nitolee maamuzi hii kesi yake na kila kitu. Kwa hiyo judgment itakuja baada ya miezi 3. Sijui umenielewa vizuri? Baada ya miezi 3. Kwa hiyo ataenda jela miezi 3, afu atakuja tena judgment day baada ya miezi 3. Pale mimi nikawa na question mark. Mimi hapa tena kila kitu kishakuwa ready ended, kila kitu kishakamilika. Ilikuwa ni mama tu kumaliza hapa utumbo kila kitu basi, kanijue kama naenda kuvaa au nini baridi. Lakini mama kanipa kwanza miezi 3 nikale dona. Poa, no sweat. Una Una la kuzungumza au chochote cha kujitetea au vipi au kuna mtu yote? Akainuka mwanasheria wa serikali wale